Karibu nikuulize kama walikuomba. Nikakuta unajua wanaume ni waombi.
Ah, hiyo nayo ni tabia yao.
Hawa ni waombi sana. Hii ni tabia yao, lakini ni mzuri. Ukiona mwanaume akuombi toka wewe mfukuze kabisa. Kwanza mwanaume mwenye akuombi na ako karibu na mbele zako, anza kuokota mawe mapema. Huyo ni danger. Kati ya dem mrembo na dem anakona akili, ni mgani mzuri?
Mwenye ako na oh.
Dem ako na akili. Urembo hatuangalii. Unaweza kuta dem ni mrembo but hana utu.
Karatasi Kimasai inaitwa nini?
Bado umejilia kitu.
Kusifu Yesu inasemwa nini? Mesisi Yesu. Ukisalimia watu wakubwa, ukiwabariki. Ama niendelee?
Endelea tu.
Wachana na mimi. Niko na accent ya Kimasai kukuliko.
Maybe but hizi ni liko.
Accent ya Kimasai niko nayo.
Oh.
Kimasai siwezi ongea kama wewe.
Oh.
Juu mimi ni mtoto wa Kiokotwa. Najua kama mtu naokotwa na niliokotwa na mburuwai kama yeye na natoka soko na sukuma.
Yenyewe anaongea Kiswahili ya Kimasai. Unasikia?
Eh.
Ah, unasikia tu wenye anapeleka.
Ati umeokotwa na mbarokoi.
Naokotwa na mburuwai kama naasha kwa shamba.
Oh.
Kama nachunga ng'ombe hivi msitu ya hapa.
Chunga ng'ombe wapi?
Ushaishunga ng'ombe?
Nye, haya nimechunga ng'ombe mingi sana.
Wapi?
Shie. Kwetu iko Imali hapo karibu Kajiado.
Oh, Emali. Oh, karibu na Sunda.
Kabisa. Mimi nimechunga ng'ombe pale mama.
Na kuenda Masimba.
Kwa masimba yote mimi nimeshatembea mpaka mtitu ya ndei.
Na kuenda na viboko.
Unajua watu wanatokanga from nowhere
Na mpaka Kiboko.
Oh, viboko unaendelea.
to somewhere.
Yeah, mimi iko maisha kuzunguka mambo mingi. Nimeshaona mambo mingi mpaka ile ingine hawezi fikiria kama ushaona. Ushaona mtu nadunga nyumba mkuki mbele. Najua maana yake.
Najua.
Kama nakuja amekuta nyumba amedungwa mkuki, hapana ingia. Shauri iko msee.
Hiyo kitu bado iko? Iko? Ai, mi Masai ni we.
Haujui? Nakuja kwa nyumba ya mtu nadunga mkuki. Kama maisha kudunga, umeshaona hii mkuki iko na msee.
Hata kama siko.
Na kama uko kama nimedunga, hakuna kuingia.
Ekelea tu hivi, hakuna kuingia.
Boma iko na mwenyewe.
Oh, hata kama
Jua kuna
Ndio shauri watoto yake ya Masai ni ya Masai.
boma.
Hakuna mtoto ya fulani. Wanaitwa fulani kwa sababu walizaliwa mapema yote ni Wakenya wote. Sababu unapata huyu ni ndugu yangu kwa baba mmoja. Huyu ni ndugu yako kwa baba yako, lakini wa mama mmoja. Na tunajua na hatuulizi. Unaona nimejua mpaka kimila ya ndani yenye huwezi fikiria kwamba naweza kuwa najua. Shauri nimeishi na Wamasai.
lakini nowadays it change.
Yeah, things change. I want you to imagine of a situation whereby kila kitu yenye mnafanya mnafanya spontaneously. Hakuna kitu mnapanga kwa sababu mnaishi vizuri. Tunakutana na huyu dem hapa kwa njia, sasa sisi hashuku kwamba eti niko na intention mbaya.
Poa sana.
Sijui kama ushaiuliza mtu nini njia ya Nairobi. Unauliza mtu njia ya Nairobi na ulikuwa honest, huna ubaya, mtu anaanza kukushuku na niuliza aje njia ya Nairobi, watu waulizangi njia ya Nairobi. Unaona that level of mistrust ndani ya Wakenya. Hiyo ndio tunajaribu kufight mimi kwa life. Na iangalia ile perspective ya nikikukuta, nikikwambia niko na njaa, unajua ni njaa genuine, sijakula. Sio njaa kwa sababu nataka kukuaso. Unajua watu kwa siku hizi kuna professional beggars. Watu wana beg na ni beggar kwa kubeg. Kazi yake ndio hiyo ndio job. Like yeye ana doing job ya kubeg. Anaomba watu. Na sio kile kitu. Unaona hapa kwa njaa gani sasa? Hapa kwa njaa gani? Shida iko hapo.
Oh. Niko mahali
Oh.
Unakuta hii njaa.
moja. Niko mahali
Oh,
Kuna hii njaa yenye
moja.
kwa hivyo hiyo njaa.
isemwangwi. Karibu nikuulize kama walikuomba. Nikakuta unajua wanaume ni waombi.
Ah, hiyo nayo ni tabia yao.
Hawa ni waombi sana. Hii ni tabia yao, lakini ni mzuri. Ukiona mwanaume akuombi toka wewe mfukuze kabisa. Kwanza mwanaume mwenye akuombi na ako karibu na mbele zako, anza kuokota mawe mapema. Huyo ni danger. Yes. Wewe imagine wewe ni dem.
Afadhali kuomba kuliko kubeba.
Ni mrembo, venye umeumbwa, umebeba vizuri.
Mm. Mhm. Mhm.
Mungu amekubariki mpaka na smile mzuri. Ukismile mpaka mapua ina smile. Na kimujinga kinasimama hapa na akina demu. Na kikuulizi ukaa unashindwa.
Ah, kikuuliza.
Mhm.
Huyu mwanaume ako na shida gani huyu? Ama ni nini namsumbuaga?
Maybe so what if mimi mwenyewe sina hiyo mentality.
No, uhitaji kuwa na mentality.
Mm.
Mwanaume kazi yake ni kuidentify kitu mzuri.
Mhm.
Na akiidentify kitu mzuri anaendea. Kwani wewe unangoja nani akuletee?
Si hawaja identify, that's why hawajaomba.
Si, wameidentify ni woga. Shida iko.
Huwezi kuja direct to the point.
Kuidentify ni wanashindwa.
Ehe.
Unajua kuna pia ako kawasiwasi ka rejection.
Unajua tu anza huwezi tafuta bila formula.
We usha imagine kurejectiwa?
We.
Ukataliwa.
We ni dem. Sasa tutoke kwa wanaume, si ndio?
Ehe.
We ni dem.
Mhm.
Ushaiona chali mrembo, mu handsome.
Mhm. Eh.
Kama mimi. Sasa unaona kama mimi. Chali mrembo kama mimi.
Yeah.
Na huyo chali mrembo ni mzuri.
Mhm.
Anakaa ako na potential. Hata kama ako na do, ako na potential. Ukisikiza venye anaongea, akili yake iko sawa. Ukimwangalia movements zake, zile vitu anafanya, kama ni tu biashara dogo dogo, anapiga. Kama ni masomo, amesoma amefika standard 3 kama mimi. Sasa unakuta kunako ka ability kakuweza kufanya kitu. Lakini sasa unashindwa. What if nifanye kitu? Lakini what if ako na demu mwingine? Sasa hiyo kufikiria what if kama ako na demu mwingine ndio inakumaliza.
Mhm.
My friend, ukiona demu kama huyu ni mzuri na unaona ni mzuri, wacha mambo ya kushinda ukimuuliza kama ako na chali. Wewe unataka chali yake ama unamtaka yeye?
Nataka
Na sasa una
Na kama hutaki conflict ya baadaye.
conflict ni nini?
Ha? Hiyo kesi ya baadaye kuja
Kesi ya nini?
kesi ya nini?
Sasa
kukutana ana kwa ana.
Mkikuja kukutana si ni kitu iko kwa soko na kila mtu anataka.
sasa ikue hivi, ananitaka mi niko na chali, si ndio?
Yes.
Then nikiwa hivyo na chali akuje kwangu.
Yeah.
Sasa mi akose kuniuliza kama uko na chali. Na juu mi niko na ujinga, nikose kumwambia yes I have a boyfriend.
Yes.
Then at a point wakuje wapatane sasa. Wakuwa wawili.
Wakiwa wawili.
Hey. Sasa si accidentally, eh?
Hiyo ni
Tu huyu ndo tulikuwa tumpanga, Joshua leo tuna meet. Then sasa naye chali yangu apass.
Atokee.
Atokee, wapatane sasa.
Wakuje.
Si hiyo conflict ndo anaogopa. Lazima sasa waulize.
No. Sasa swali ni moja.
Do you have?
Unajua nataka uangalie hii mawe na hii.
Mhm. Mhm.
Zikiwa zimeshikanishwa hizi ni mawe ngapi?
Mbili.
Mbili. Si ndio?
Mhm.
Ukitoanisha hizi ni mawe ngapi?
Mbili tofauti.
Ngoja.
Moja tofauti.
Wewe hizi ni mawe ngapi?
Mbili.
Ni mawe mbili.
Mhm.
Wewe hizi ni mawe ngapi?
Mbili.
Wewe hizi ni mawe ngapi?
Mbili.
Na zikiwa hivi ni mawe ngapi?
Moja.
Si ni moja.
Sasa wewe umewakuta hivi ama umewakuta hivi?
Yaani umeokota. For example sasa hii.
Ah, umeelewa, umewapata hivi.
Unapata hivi.
Ah, umewapata hivi kwa sababu hujawapata kwa pamoja.
Swali umewakuta hivi? Umewakuta hivi ama umewakuta hivi?
Separate.
Separate. Kwa hivyo kila mtu ni independent.
But kwa moyo wako hivi.
Hatujaona moyo bado, unajua tunaona sura.
Ah, hiyo. Ah, kuna kitu kama hiyo.
Unaelewa?
Mm.
Sasa hapo vile unajipresent ukikuja kwa dem mrembo mwenye ako na potential ya kujiweka kwa maisha, vile unajipresent wewe mwenyewe kwa hiyo dem ndio huwe ina determine kama ako na boyfriend ama hana boyfriend.
Mhm.
Demu akiangalia aone wewe unakaa wasiwasi, automatically anakuanga na boyfriend. Lakini akiona uko kama mimi sasa, unaona kama mimi, anaanga boy, wewe uko na boyfriend sasa?
Niko naye.
Uko sure uko na boyfriend?
Ama ni aje? Si mnipe pesa iko se. Niko naye.
Ako naye?
Na ako nayo.
Ako na boyfriend.
Asi hata wanajua niko naye.
Unaona sasa?
Na si wao.
One na si wao.
Eh.
Sasa hiyo ni opportunity ya pili. Nilikuwa nafikiria competition iko hapa, kumbe iko mbali. Unaona sasa? Ile kitu nafikiria ni kitu moja very simple.
Mm.
What I was trying to say, kila mtu saa hii na kila kitu mzuri yenye unaona huku kote inakuaga na mwenyewe. Ukiona chali kama huyu, kuna demu wake fulani, hata kama yeye hajui ako na demu, Kuna demu amesha mark ile hajamwambia. Yeye asha mark demu mwingine ni ile hajamwambia. Huyu chali ni the same. Huyu dem ni the same. Sasa kenye kitafanya wewe ubadilishe hiyo story ni vile utamarket sera zako. Unajua maisha ni kama politics. Sijui kama ushaifikiria juu ya mwanasiasa. Mwanasiasa anakujanga na kuomba kura kwa only 6 good months. Anakuingiza box, unampigia kura. Ukishampigia kura, si alikuwa anashinda kwenu? After hiyo anaenda Nairobi. Atangoja ikibaki 6 months apige kura kuja tena. Hawaambie si ni vile tulisema. Tulijenga barabara ikafika pale, nataka tumalizie. Unaingia kwa box tena. Kwa nini unaingia box? Ni vile amejipackage, anakuonyesha yeye tu ndio kitu, ni wewe anaona. Anaongeaga na wewe kama voter, si kama crowd. Sijui kama umesha notice jamaa akitoa speech.
Eh.
Akitoa speech anatoanga speech ni kama wewe anaongelesha. For example, sisi ndio Sifuna. Wewe unaitwa Sifuna? Jina lako unaitwa nani? Alex. Lakini wewe ni Sifuna. Wewe unaitwa nani? Joshua. Lakini wewe ni Sifuna. Wewe ni Sifuna. Wewe unaitwa nani?
Afia.
Afia. Lakini wewe ni
Sifuna.
Naona? Sasa already mkiwa watatu, Sifuna aliwaongelesha on an individual level. Akakuingiza box ukakuwa best yake. Akakuingiza box ukakuwa best yake. Akakuingiza box ukakuwa best yake. Kuna kitu alikupea?
Yeah.
Ni sera aliuza. So mimi nikiuza sera najuanga huyu dem ako na chali hapo nyuma.
So.
Lakini nauza sera kama ni mimi ndio natawala hii dunia. Naweza nikampromise hata ile railway. Ukinikubali. Ile damu iko pale. Tutakuwa tunanywesha ng'ombe zako hapo. Ah, unaangalia unaona huyu jamaa ako na damu bwana. Huyu jali mwingine tuko naye hakuna kitu ako naye. Tunampunguza kilo. Ameshashuka. Akishuka si hivyo sisi tuko. Anyway.
Sasa wewe, do you have a girlfriend or a wife?
Yes.
You have?
A lot of them. Sorry. Afadhali nianguke.
Ah, nianguke bwana.
Niko nao bana. Niko nao wengi.
Wait, a lot of them.
Yes, sio mmoja ama wawili.
Eh.
Wiko.
Weko.
Kabisa.
Eh.
Watoto niko nao, kuna wale wenye wanajulikana, kuna wale
Na kuna wenye hawajulikani wanaume.
Ala, sasa wewe nikuulize.
Eh, wanaume. We.
Kuna dem nilikuwa naye nikiwa natoshana na uchali. Tulikuwa wadogo, hatujakuwa na ile potential ya kukua na vitu mingi.
Hata wewe ni mkubwa, mko primary.
Ah, wacha huyo wa primary, huyo wa primary alikuwa mbrikicho. Tulikuwa tuna nini? Tuna test kama ime. Watoto tokeni kwa setup. Hiyo mambo ya watoto kukua kwa setup ni mbaya. Sasa tuko high school. Huyu chali amemaliza high school tu juzi ndo anaingia college. Hana pesa yake. College analipiwa nyumba na mzazi. Lakini ako na girlfriend. Akiweka huyo girlfriend mimba wazae.
Itakuwa mbaya.
Huyo mtoto atakuwa nani?
Wako.
Pana, utakuwa wako umetoa wapi na ulishi? Si ni mtoto wa kijiji?
Sitamaanisha sasa waboi ajitume ama?
Unajituma wapi na uko shule? Ukiacha shule utalaaniwa na mzazi juu ameweka pesa yako.
Hakuna story na kulaania. Sasa nowadays masomo oye. Nasoma uajiri.
So I'm looking at it from this perspective whereby mara nyingi katika maisha huwa tunaangalia vitu kulingana na vile watu watatujaji pale nje. Hiyo ndio ilikuwa perspective yangu. Kana kwamba huyu dem akionekana na mimi tukiwalk pamoja kuna kitu anaendeleza. Unataka kumaanisha siwezi kuwa na dem best yangu mwenye si girlfriend yangu? Ama kuna kizungumkuti hapo? Sema ukweli tu.
Sasa niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Kwa nini iko sawa? Wewe ukikutana na demu yako kama uko na demu ukitembea na yeye na ni mrembo.
Eh, namwambia ni best.
Besti tufanye nini?
Ile tu tulikuwa kwa sasa kama tulisoma na yeye hivi hivi.
Eh. What if hamkusoma na yeye mmejuana mkiwa wakubwa?
Sasa siwezi tembea na yeye juu niko na girlfriend.
Sijasema uwezi, ni wewe uniambie.
Oh.
Ushaikutwa?
Ah.
Kwani utembeagi na mademu? Ama hata una girlfriend? Usiangushe chama bro.
Bado niko soko.
Bado uko soko?
Ai, unaniangusha.
Ah, hiyo.
Uongo.
Bado uko soko?
Ai, sidhani.
Anakuruka na uko hapa.
Eh? Eh?
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
I thought ako na dadangu saa.
Oh, kuna sister yako. Sasa unashindwa ni which is.
Sana shangaa. Rada. Unajua sister yangu si maybe yule mwenye tunatoka toka nitoke.
Yes.
Maybe ni yule rafiki yangu tu pale kidogo.
Yule rafiki yako hapa moja. Ushaikuta bro?
We. Ni?
Ushaikuwa na hiyo conflict? Uko na dem lakini kuna ule dem mwingine bestie. Mwenye new vibe, mnaongea vitu za ujinga, mnacheka lakini hamnanga mambo ya mapenzi. Ushaikuwa na situation kama hiyo?
Yaani mtu tunaongea na yeye lakini hatujaifanya.
Hamuna mambo ya mapenzi lakini mnaweza cheka, mkafurahi, mkapiga story, mnaweza hata tuseme tuende tukathangaite au tukatembee, mnaenda mnatembea.
Si ndio? Eh.
Sasa ushaikutwa kwa hiyo situation?
Na mtu wangu.
Ehe.
Hajawahi.
Kwa hivyo mnaendaga kutembea ukificha.
For example, sasa mtu wangu ako mbali na tuko huku.
That's what men cheat.
Eh?
That's what these people cheat.
Wait a minute. We kulingana na wewe, understanding yako na kwa wanaume kucheat na kuaga ni nini?
Hey, wanaume. Understanding yangu na wanaume venye wanacheatinge. Si wote. But kuna wale wenye tuseme akili ni kama watumie kidogo.
Tamaa.
Tamaa, tamaa ndo inawamaliza betewe. Tamaa. Huyu mtu utakuja upate ako na dem, alafu ana influence tu na dem mwingine passerby, anaanguka naye. Sijui inakuanga awaridhiki ama hii side.
Kuridhika inakuaga nini?
Yaani hawapewi. Hawapewi vizuri.
Hiyo kuridhika inakuanga hakuna.
Hawapewi vizuri. Wacha kushinda ukimeza maneno hapa.
Hiyo kushindwa kuridhika
Ni kupewa vizuri, mtu apewi, ni company akipiwi, demu wake hajaoga, ni nini exactly unafikiria ni nini wewe ukijaribu kuangalia?
Ni so hiyo kitu ndo mimi wage inanishangaza betewe.
Najua mnapiganga story na mademu wenzako.
Mimi
si kambani. Najua sasa kuna vile huyu nikienda kwake penye nimeapproach, kama tuseme tuliagree to ani date.
Aha. Yeah. Aha. Yes.
Haizi nipea kama vile ule ananipeanga.
Aha.
Wako different hivi.
Wako different.
Sasa hivyo ndio wanakuanga, utasema tu wananga wako na difference by that.
So inamaanisha madem si the same.
madem, madem they are not the same. Kuna wale madem bwana, we kucheat nao ni constant. Alafu kuna wale wengine wanakuanga faithful, unaelewa?
Nasema kimaumbile.
Kimaumbile.
Yeah.
Okay, the same. Kuna wenye tumebarikiwa mbele na hatujabarikiwa nyuma. Unaona? So no.
Huku sisi ziko sawa lakini furumbanya zinasumbua kidogo.
Huko tuko sawa, eh? Lakini huko hakuna.
Hakuna kitu.
Alafu kuna wale wenye wanakuanga we huko wambeba mafurumbanya.
Ehe, wamebeba. Lakini mbele anavaa vesti kama mwanaume.
Alafu kuna wale sasa wanakuanga we ni body fit.
Ehe. Yeah. Ehe.
Nakuanga mbele, nyuma, kote wako.
Kitu imebalansiwa kila mahali.
Wako wagwan.
Okay.
So kimaumbile tuko tofauti.
Hebu nikuulize Joshua. Kati ya demu mrembo na demu anako na akili, ni mgani mzuri?
Mwenye ako na oh.
Dem ako na akili. Urembo hatuangalii. Unaweza kuta dem ni mrembo but hana utu. Ama utaweza kuta ni mrembo but kwenda kumfika, oh.
Eh.
Ni mtaro, wacha niseme hivyo.
Ni mtaro. Imechimbwa hii, imechimbwa hii maisha.
Imechimbwa yani, karibu kila kitu imepita hapo.
Joshua bwana, ni mtaro.
So afadhali dem mwenye ako na akili but si mrembo.
Ako na akili but si mrembo.
Bora akili. Juu ukijaribu kumkagua mademu uende umtafute yule mrembo kabisa, ni matatizo unajitafutia.
Aha.
Maana yake nini? Kama ni mrembo, tuko wengi wanaume na tunaangalia urembo.
Aha. Aha.
Kumaanisha nikileta dem mrembo kama huyu, unamtaka, anamtaka, wengine wanamtaka, wote wanamkujia.
Yeah.
Na
So wewe unaogopa mademu warembo juu unaogopa tutakugongea.
kugongewa ni lazima. But
Kwa wale wajinga.
kwa ule mtu atumie huku.
Eh. Atumie akili.
Kugongewa ni lazima. Wote tunajua ni hivyo. Hata kama huwezi amini, iko hivyo.
Eh. Is he saying the truth? Kulingana na wewe.
Mimi siwezi agree lakini
Kulingana na wewe.
Anakuwa anakuanga na content, kusikia.
Demu mrembo na mdemu mwenye ako na akili. Afadhali mgani?
siwezi muagree juu Yes, sikatai dem ni mrembo.
Eh.
Lakini dem mrembo, yes, hata lazima tuangalie urembo.
Baba, jibu swali kwanza.
Si ndio bwana?
Juu
Sawa.
Wewe unaweza enda na mrembo?
Jibu swali kwanza.
Na dem mrembo.
Hata kama ni mrembo lakini kulingana vile utaenda kumtreat, utamfanya akuwe mjanja pia.
Utamtreat aje mtu umemkuta mtu mzima yani? Umkuta dem mrembo hivi.
The way characters mna work pamoja utalingana na yeye.
Utamtreat aje?
Lakini vile ule dem mchupi vile ako tu sawa, lakini sasa kama itakuwa tu nachongolewa pale. Dem ni mrembo lakini hana mali.
What?
Hakuna.
Swali.
Yeah.
Nikuulize. Unajua katika maisha kuna kitu moja nimekuja nikiangalia sana sana, especially kwa mayouth. Upewe saa hii kazi ama upewe shule, unaenda gani?
Yeah. Kazi inalipa ngapi?
Kulingana na mshahara yako, kulipa ngapi ni kama ngapi ndo uanzie hapo uachane na mambo ya shule.
We? Kama iko like
Inaweza fika kama 30, ni 25, ni 50.
30 and above. Acha 25, eh? Ukuwe kama 35, 40 and above. Hiyo kazi itafanya niache. Na si eti niache. Niende nifanye, nipate pesa, ndo at least pia mi nisukume wazazi wangu. So unaelewa?
Huyu anafanyia wazazi wake. Swali ni moja. Saa hii uko katika age group ya 19 to 23, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo nikizungusha hii chupa hivi, in the next 2 years to 5 utakuwa unahitaji kuwa na familia yako.
Of course.
Sasa wakati unafanya kazi ukisaidia wazazi wako, wewe ukija kuanza familia yako utaanza na nini? Kwa sababu I need us to look at life from this perspective, whereby kuna mara nyingi sana tuna miss kuelewa kwamba si unapenda chalika huyu chali ni muhandi lakini muyang, so hajakusanya mali na mnaenda kuanza maisha, kwa sababu watu wengi wenye wako na pesa wa young ni wa less.
Hiyo swali ni ngori walai. Ehe. Ehe.
Utapata ni mtu ali-inherit ama mtu mwenye ni genius alianza kitu yake mapema ikapiki. Many of you ni wale watu wanatoka kole ama mko campus bado hamjakuwa na do, si ndio? Alafu unakuja unaanza maisha na udem, na udem kazi yake akifanya pesa anapelekanga kwao kwa wazazi wake kuwasaidia kusomesha madugu zake na nini. Do you think ni haki ya wazazi kusomeshewa watoto na wale watoto wenye waligrow wakubwa? Juu mimi niko of a different opinion. Mzazi akizaa mtoto asomeshe mtoto wake. Kwani unamleta kwa dunia kama hutaki kumsomesha? Opinion yako?
Yangu ni there is a balance. Kuna tu ile pesa utasema sahi like uko shule, tuseme una work mahali. Kwa hiyo kuna hiyo ka salary utasema juu leo mzazi amenisaidia hapa na hana, wacha niokolee hapa kadogo, lakini si ati nasaidia wazazi. Hata ile salary nagawa ile yangu ndo nitajiekea sana ndio nipate kugrow maisha yangu poa, hivyo tu.
What do you think, Joshua?
We can balance.
Unaona aje? Kulingana na wewe, mzazi anafaa asomeshewe watoto wake, asomeshe watoto wake ama ni asomeshe wawili alafu wawili wasomeshe wale wengine hapo? Yeye azae tu na aseme niliwasomesha, somesheni ndugu zenu.
Unajua kuna utofauti kiasi. Juu pale tumetoka utaweza someshwa, alafu after then utachua kazi usomeshe wenzako ukiwa umemaliza ama ukiwa umepata job. Na kama hujapata job bado ungali huko nyumbani. Si mzazi anapaswa kusomesha watoto wake.
Sasa umepata ka job tu juzi ka 30,000, si ndio? Unaishi Nairobi, bed sitter ni ya thao 5 ama 8. Unahitaji ung'are, upeleke demu wako out na vitu hizo zingine. Sasa swali ni moja, utajijenga lini wewe kama pesa yenye unakusanya ukiwa youth wakati uko na nguvu, unahitaji usomeshe mandugu zako. Alafu sasa mandugu zako wakigrow, wao wanasomesha nani? Watasomesha watoto wako kwa sababu wewe ulitumia pesa yako kusomesha mandugu zako. Wewe watoto wako watasomeshwa na nani na huku sasa hivi?
Mimi mwenyewe.
Huoni hapo kuna kuteswa, unanyanyaswa?
Inatokea somehow but si sana pia.
Tuseme tu ukweli. Sema tuseme ukweli bwana.
Sema tu ukweli.
Usiogope hii mambo ya kuogopa ogopa kwa sababu utasema useme aje. Kwa sababu nakuuliza swali moja. Wewe kwenu mko saba. Wewe ndio wa kwanza. Wazazi wamekusomesha wewe na ndugu yako mmoja. Watoto watano wamebaki hapa nyuma. Si ni kweli? Wakuwa wamebaki hapa nyuma, wewe ukishapata job sasa, wale watu wako primo wote wakienda high school ni wewe unarushiwa, ni wewe unarushiwa, ni wewe unarushiwa. Hawa wazazi wakizaa walikuwa wanapanga wasomeshe watoto na nani?
Walikuwa wasomeshwa wenyewe.
Na ni nini ilifanyika mpaka sasa inakuwa? Kwa sababu na feel the reason as to why wazazi wetu ni maskini leo, hawawezi kusomesha watoto wao, ni kwa sababu walihitaji kuachiwa watoto wa wazazi wao wasomeshe. So badala ya kuwekeza pesa wafanye kazi yao, walikuwa wanapeana kwa mandugu zao. Sasa wewe si ndio first born kwenu? Umesha grow. Unahitaji usomeshe wale watoto wengine. Kitu ya kwanza utachelewa kuoa. Juu utaoa aje na uwezi afford bibi na wazazi mandugu zenu. Juu bibi akikuja si unajua sasa mahitaji yatahitajika. Ataanza kuja ale azae mtoto. Sasa hiyo ni mtoto wa kulea. Sasa uko na watoto wako unalea na unalelea mama yako watoto na baba yako, whoever it is. Sitaki kuwa very specific. Hii ni general, sio kwenu. Yeah. Lakini swali ni moja very specific. We huoni wazazi wetu wanatutumia vibaya kuamua wazae watoto nane wakijua wanaweza lea wawili?
But my own opinion, naweza sema ukiona mzazi ana give birth to watoto 10, inaonekana huyo mzazi alikuwa hakuwa na plan.
Aha. Yes. Aha.
Hakuwa anakutarajia wewe.
Fulani ilifanya kupiga somersault.
Hakuwa anani expect. I hope.
Lakini mbaya. Anyway, it's just a simple conversation. But anyway, thank you guys for coming. Mimi naitwa Arita na mimi nilisema na napenda kupiga story na wase wa kawaida. Unakutana tu na jamaa raia kama wewe, mnaanza kupiga story. Ukiangalia YouTube utanikuta niko na channel inaitwa Arita Media. Nimesonga songa, kuna story mingi hapo zenye tunatelling.